Tanzania tulipata uhuru, wakati huo tukiwa Tanganyika, na ilipofika mwaka 1964 tuliungana kati ya Tanganyika na wenzetu wa Zanzibar, tukawa na Tanzania, na tumeenda na awamu hii awamu ya kwanza, na baadaye tukaingia awamu ya pili. Mzee wetu Rais Mwinyi akaongoza awamu ya pili. Tumeenda na awamu ya pili katika kipindi cha miaka 10. Baadaye awamu ya tatu baba yetu ambaye hatunaye tena hapa duniani, Mheshimiwa marehemu William Benjamin Mkapa, Mungu amlaze mahali pema. Tukamaliza awamu ya tatu, tukaingia awamu ya nne ambayo iliongozwa na mzee wetu Mheshimiwa Kikwete. Tulipomaliza awamu ya nne tukaingia awamu ya tano, ambapo vijana wengi sasa wako katika awamu hii, kila mmoja ameona shughuli ambazo zimekuwa zikifanyika. Sasa nimetoa historia fupi. Inawezekana awamu ya kwanza baba wa taifa wengi hawakumuona, lakini mimi niseme nimekuwa nayo bahati na wachache walioko hapa katika miaka ile ya miaka 80, kati mimi na mimi nafanya kazi, nilipata bahati ya kufanya naye kazi. Sasa mengi aliyofanya katika nchi hii tunaweza tukayakumbuka. Kwanza, moja aliyoliacha ambalo limetekelezwa katika awamu hii, akasema kuna haja ya kuwa na makao makuu, makao makuu ambayo waliyataja yahamie pale Dodoma. Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli hili kalitekeleza, kwani tusipige makofi? Lakini kubwa katika hotuba zake baba wa taifa alizungumzia sana swala la amani. Ndugu yako si wakati anazungumza amani akanukuu vitabu, nami kanikumbusha katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani kwa watu wote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru dada yetu askari ambaye alifanya mambo haya.
Kaza mkanda hivi ili usichoke mkono.
Kwa hiyo tunapozungumza amani, tunazungumza amani inaanzia kwenye familia ya mtu mmoja.
Ukikaza hivi uchoke, shingo inasaidia.
Tunakuja amani katika mtaa, tunakuja amani katika kata, katika wilaya, katika mkoa, hatimaye taifa zima.
Hata kutetemeka huwezi kutetemeka.
Kwa hiyo amani tulionayo tunajivunia, na ndio maana asubuhi ya leo tulipoamka, kila mmoja ametoka nyumbani kwake akiwa na furaha na amani tele. Kwani usipigie Mungu kwa amani tulionayo? Ukitaka kujua amani ni pamoja na kuwa na afya kama hii iliyokufanya tukimbie. Mnakumbuka mwezi wa tatu Tanzania ilikumbwa na ugonjwa wa korona, na anapozungumza bado mataifa mengine bado yana ugonjwa wa korona. Sasa maandiko pia nilikuwa naangalia katika kitabu kingine cha Amos 3 pale mstari wa 7, nayo maneno yanasema, hakika Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwataarifu watumishi wake. Sasa kufunga na kufungua, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa ushujaa kabisa akazungumza na Watanzania, dunia haikuamini. Wakati hapa Mbeya, hata mimi nilikuwa napita tunatoa elimu, waandishi wa habari wanachukua kumbukumbu mbalimbali. Akasema, nendeni siku 3 mkafunge na kuomba. Kweli kabisa kwa Watanzania wote, kwa imani, Na amani walionayo Watanzania, tukaenda siku tatu tukafunga na kuomba. Na baada ya zile siku tatu akasema tumshukuru Mungu kwa makubwa aliyofanya. Sasa nikaangalia kwa nini alisema siku tatu. Ukirudi katika maandiko, wakati Esta alipokuwa mjomba wake amepewa adhabu ya kuuawa, Esta aliwaambia ndugu zake, nendeni mkafunge siku tatu. Kweli wakaenda, akapata kibali. Ndipo sasa kibali hiki Watanzania tukapata kibali mbele za Mungu. Kwa nini msipige makofi mbele za Mungu kwamba Mungu anaweza? Ndio maana leo tumekimbia tukiwa na amani, hatuna ugonjwa wa korona Tanzania. Sasa miaka 21 hii tunapoendelea kumwenzi baba wa taifa, ni lazima sisi tuendelee kufanya kazi sana, tuendelee kuyaona yale mazuri sasa ambayo tayari Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kishafanya. Ukiangalia barabara sasa hivi zinapitika karibu kila mahali. Sisi katika mkoa wa Mbeya, kama nilivyosema katibu tawala, tuna jengo refu lile linaloendelea kujengwa, lakini tayari hospitali yetu ya rufaa Mbeya imeboreshwa, vifaa vyote viko pale ndani. Sasa tunakuombeni tutoke, tujitolee kuchangia damu ili tusaidie wenzetu ambao hata wewe mwenyewe baada ya muda unaweza ukapata dharura ama ukapata ajali ama lolote linalotokea.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.